Mwanamke atiwa mbaroni mauaji ya mjeshi. Mwandishi wa habari hii ni Dastan Shekidele, mimi ni Salma Hamim. Kimewaka ile mbaya. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanya msako mkali kisha kuwatia mbaroni watuhumiwa kadhaa akiwepo mwanamke mmoja wa tuhuma za mauaji ya mwanajeshi au mjeshi. Jeshi hilo lilimtia mbaroni mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Neema Ally Kibwana na kuunganishwa na watuhumiwa wengine 9 kwa tuhuma hizo. Neema na wenzake wanatuhumiwa kwa mauaji ya askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Sergeant Leonard Lwimba wa kambi ya Pangawe katika manispaa ya Morogoro. Mauaji hayo yalijiri hivi karibuni nyuma ya uwanja wa maonesho ya Nane Nane kwenye mashamba ya Mkongwe kuelekea kiwanda cha mkonge cha Tungi mjini Morogoro. Mashuhuda wa tukio hilo akiwemo Kasim Saleh Dilunga anasema, unajua kwa sasa hapa Morogoro kuna wizi wa bodaboda ambao umeshamiri. Tunasikia matajiri wa kununua hizo bodaboda za wizi wapo Dumila mkoani Morogoro na Chalinze mkoani Pwani. Huyu mjeshi alikuwa amevaa kiraia akiwa na pikipiki yake. Hatujui mazingira aliyokutana na wezi hao yalikuwaje kwa kuwa hakukuwa na bodaboda, lakini walichomfanyia ni unyama wa kutisha. Inasemekana walimtaiti kisha wakampiga mapanga, wakamuua na kumpora pikipiki yake. Katika kupoteza ushahidi ndipo wakamtupa kwenye mashamba ya mkonge nyuma ya uwanja wa Nane Nane njia ya kuelekea Tungi. Alitafutwa sana na familia yake pamoja na wanajeshi wenzake hadi walipofanikiwa kumpata siku mbili mbele kwenye mashamba ya mkonge, huku mwili wake ukiwa umeharibika kutokana na kukatwakatwa na mapanga. Kwa upande wa bosi wa zamani wa marehemu Leonard, Captain John Mahayo, alipotakiwa kumwelezea marehemu alikuwa na haya ya kusema: kama unavyojua, kabla mimi sijastaafu jeshi nikiwa na cheo cha kapteni, nilikuwa visiwani Zanzibar kwenye kambi ya Bavuani. Marehemu Leonard nilikuwa naye akiwa chini yangu kabla ya kuhamishwa mwaka 1998 kuja kambi ya Pangawe hapa Morogoro. Kambi ya Pangawe ameitumikia kwa muda mrefu mpaka umauti unamkuta kwa kuuawa na majambazi kwenye mashamba ya mkonge ya Tungi. Kimsingi marehemu alikuwa na nidhamu ya hali ya juu kikosini. Binafsi kifo chake kimeniuma sana kama mtu niliyemfahamu vizuri, alimalizia kwa kusifia uchapakazi wake. Kwa upande wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kuwashikilia watuhumiwa hao akiwemo Neema. Tunawashikilia watu 9 kwa tuhuma za kumuua Leonard ambaye ni mwanajeshi wa kambi ya Pangawe hapa Morogoro. Kati ya watuhumiwa hao yupo mwanamke ambaye aliunganishwa kwenye kesi hiyo baada ya kukutwa na simu ya marehemu. Upelelezi umekamilika na tunawapeleka mahakamani watuhumiwa hao, alisema kamanda huyo anayesifika kwa uchapakazi mzuri mkoani Morogoro. Ijumaa majira ya saa 5 kamili asubuhi, watuhumiwa hao walitolewa mahabusu katika kituo cha polisi mkoa wa Morogoro na kupelekwa mahakama ya mkoa wa Morogoro chini ya ulinzi mkali wa magari matatu ya polisi ambayo yalikuwa yamejaa askari wenye silaha za moto pamoja na pikipiki 2 za polisi. Neema ambaye ni mwanamke pekee aliyekuwa miongoni mwa watuhumiwa hao huku wengine wakiwa ni wanaume, alizua mshangao kwa kuwa ni mara chache mno wanawake kuonekana kwenye tuhuma nzito kama hizo. Mwandishi wa habari hii ni Dastan Shekidele, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center.